Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Infoz Channel popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na kuemeka safi kabisa. Bana, jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea zile taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, na leo moja kwa moja na kusogezea taarifa kuhusiana na mchezaji Feisal ambaye tunafahamu hii ni mali ya klabu ya soka ya Azam FC mara baada ya Feisal kuweza kuvunja mkataba wake na Young Africans, ambapo tunafahamu kipindi ambacho Feisal anavunja mkataba na Young Africans mambo yalikuwa mengi, na huku kupelekea Feisal kukaa benchi muda mrefu akisubiria hukumu yake kuweza kuangaliwa kwamba ni lipi ambalo litakwenda kutokea, kwa sababu ya jinsi ambavyo Feisal aliamua kuvunja mkataba wake na Young Africans, ambapo inaaminika kwamba njia ambazo alizitumia sio njia sahihi kwa upande wake katika ile moment ambayo alichukua kwa ajili ya kuvunja mkataba, mpaka pale Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipoweza kuingilia kati na kuitaka Young Africans kuachana na migogoro na mchezaji mdogo kama Feisal, kwa sababu Young Africans ni timu kubwa, na ndipo Young Africans wakaamua kuachana rasmi na Feisal Salum Fei Toto, ambapo watu wengi walitabiri lingekuwa ni anguko la Feisal mara baada ya kutoka Young Africans akiwa na kiwango kizuri kabisa na kuelekea Azam FC, huku wengi wakimbeza na kudai kwamba amerudi kihatua, kwa sababu Young Africans ni moja ya timu kubwa Tanzania na Afrika, tunaona ikifanya mazuri, lakini wengi wakitafsiri kwamba Azam FC ni timu ndogo ukizingatia na zile timu ambazo ni shindani kwa Tanzania. Anazungumzia Simba, Young Africans na Azam nayo pia inawekwa hapa. Lakini mambo yalikuwa ni tofauti kwa sababu Feisal amekuwa ni moja kati ya mchezaji mzawa ambaye ana kiwango bora kabisa, na sasa hivi bwana, kupitia ligi ya Tanzania Feisal ni namba moja kwa wale wazao ambao wana kiwango kizuri. Tunafahamu msimu wa ligi ambao umemalizika, Feisal alikuwa katika hatua ya kugombania kiatu cha dhahabu mara baada ya kufungana magoli na mchezaji wa Young Africans Aziz Ki, lakini mwisho wa mechi Feisal akashindwa na Aziz Ki, lakini alionyesha umwamba kupitia kinyang'anyiro cha kiatu cha dhahabu. Sasa hii imeonyesha ni jinsi gani ambavyo Feisal amekuwa ni moja kati ya mchezaji ambaye kiwango chake kimestill since way back. Lakini tunafahamu Feisal sasa hivi anaitumikia Taifa Stars, na tuliona mechi dhidi ya Ethiopia, goli la Feisal liliweza kutusaidia Taifa Stars kuonesha mwanga katika kile kuwania kufuzu tiketi ya AFCON kwa mwaka 2025. Tuliona moja kati ya goli bora kabisa ambalo Feisal aliweza kulifunga, na ni moja kati ya magoli ambayo Feisal huwa na kawaida ya kuyafunga. Mashuti ya mbali, tuliliona goli ambalo lilifanikiwa ama lilifanikisha ile safari ya Taifa Stars katika kule kuwania hatua ya kuelekea AFCON dhidi ya Guinea. So hii ni moja ya mambo ambayo alizungumza sana. Sasa hapa nakwenda kukuletea kuhusiana na pongezi kutoka kwa waziri wa fedha Mwigulu Nchemba, ambapo ameposti picha ya Feisal na kuisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: mwanangu bwana, ulifunga goli la muhimu sana katika mechi muhimu sana. Anyway, hii ni kawaida yako, ndivyo ulivyofanya ukiwa mitaa Jangwani, ndivyo unaendelea kufanya mitaa Chamazi. Ulishawahi makubwa Jangwani na Chamazi. Mwanangu, kama vipi ukimaliza kabisa mitaa yote Dar es Salaam, yani mpaka mtaa Msimbazi, kabla ya kuja Singida. Si baba akasema congratulations my son. Yes bana, ni kama vile waziri Mwigulu Nchemba na anaupigia upatu Feisal kuweza kutua Singida Fountain Gate, ambapo tunafahamu pia hii ni timu ambayo Feisal alitoka huku kabla ya kuelekea Young Africans. Feisal alikuwa akicheza Singida, lakini tuliona alipelekwa Young Africans, lakini aliyempeleka inazungumzwa alikuwa ni huyu huyu Mwigulu Nchemba, kwa sababu tunafahamu Mwigulu Nchemba naye pia ni moja kati ya shabiki namba moja ama mwanachama namba moja Young Africans, lakini pia ni Moja kati ya viongozi kupitia timu ya soka ya Singida. Bana, hili ni jambo kubwa ambalo naendelea kupitia mitandao ya kijamii, nikaona sio mbaya, ngoja nikusogezee kupitia Gangana Info Channel ili uweze kufahamu ni yepi ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.